Nikuulize. By the way, Nairobi. Unajua fan mwingine wa Aston Villa?
Baadhi wako tuko wengi sana, let me tell you. Baadhi serious wako no like
Wapi? Wachana, mimi siongelelei club Aston Villa.
Wachana club Aston Villa.
Mimi siongelelei hii najua iko hapa.
Umejaribu kufuga okay, nitatumia jina mbaya lakini inakuwa tunaitumia kwa street kufuga dem. Si ndio? Yaani kuweka dem for like one week, ameka mkwako ukamhost for one week.
Brother, mimi nimewahi.
Umejaribu what?
Mimi hapo na sitadanganya.
Challenge ilikuwa gani?
Mimi nimewahi.
Challenge ulipata challenge gani?
Mimi hata sio challenge. Mimi by the way ndiye nilimtoa. Eh? Mi by the way ile kitu yenye naweza sema. Mimi siwezi taka understanding girlfriend. Eh?
Understanding girlfriend.
Mimi siwezi taka understanding girlfriend. Why? Reason number one. Huyu understanding girlfriend hata kupush.
Hello guys, welcome to the Mortician Mind. Na siku ya leo niko na boy wangu anaitwa Pato.
Part two.
Pato kwanza unajua ni fan wa Chelsea.
Chelsea down.
Chelsea damu.
Chelsea down.
Ananisumbuanga hapa hata nikishoot. Anaanza tu oya tunacheza leo. Okay, unaona future ya Chelsea kwaje so far?
Ile kitu naweza ongelea kuhusu Chelsea. Sisi hatutaki ligi. Ile kitu yenye iko sisi tunajaribu tu kuwin game zetu. Tunataka hizo pointi tatu tatu. Lakini sisi hatutaki ligi.
Ile kiburi mko nayo watu wa Chelsea.
Ile kitu tunataka sisi tuwin tu game zetu. Hiyo ndio furaha yetu.
Ni hivyo. Hiyo ndio furaha.
Lakini sisi hatuko kwa title race. Hiyo hatutaki.
Na ikienda up mwin.
Tukiwin naona kuna watu watateseka. Kuna watu wataumia. Mimi sijataja mtu lakini kuna mtu ataumia. Una imagine timu inatoka from nowhere, kocha anatoka from nowhere, anakuja anaingia, anachukua.
But I think kitu advantage tu ya Chelsea ni ile like ma players ni wengi.
Lakini si mlikuwa mnasema tuko na players wengi.
But
Sasa mmeanza kusema hiyo ni good idea Chelsea kukuwa na players wengi.
hapana, okay, me according to me si good idea. Si ati kwamba Chelsea wako na best players ama best game. The advantage they have, they have the player manpower.
Yeah.
Umepata?
Yeah.
Yaani kuna msaidi pale bado ako nje tu hajapata squad.
Yeah. Hiyo nayo ni kweli.
Hiyo nani kweli? So unapata ni ile design Arsenal watacheza Saka mko hiki mara mbili. Sasa ile Chelsea ina mtu kama Palmer atacheza moja tu.
Aha.
Umenielewa?
Nakugeti kabisa.
So hiyo ndio the only thing mko nayo. Si ati kwamba you guys at you are you.
Lakini unajua hiyo hata hiyo sio issue. Kuwa na players wengi hata sio issue. Shida ni kuwa manage. Cheki. Ile kitu yenye kocha anajaribu au ma players wote anajaribu kuwa manage. Ile kitu anajaribu anataka wote wa improve. Hiyo ndio kitu inasaidia Chelsea sasa hivi.
Oh.
Yeah.
So hizi timu zingine nasema zimanajiwi.
Sijasema manage, lakini mlisema tuko na, unajua sisi tuko na players wengi.
Kama Man City. Man City, okay sawa. Shida ya Man City ni gani?
Sisi jana story za Man City bwana. Jana unajua jana story za Man City bwana.
Hao manejiki.
Lakini ile kitu yenye iko, unaona hii coming weekend. Unaona hii coming weekend. Mimi wanipigie tu mtu. Hivyo tu.
Man City.
Wanipigie tu mtu.
Mimi sioni.
Hiyo nayo nitafurahi.
Mimi naona Man U ikawa anaweza muka na wao vibaya tena sana.
Haiwezi.
Speaking.
Bro, haiwezi. Haiwezi. Haiwezi.
Aston Villa tuko fiti.
Sasa hebu acha nikuulize.
Sahi.
By the way, Nairobi. Unajua fan mwingine wa Aston Villa?
Baadhi wako tuko wengi sana, let me tell you. Baadhi serious wako no like
Wapi? Wachana, mimi siongelelei club Aston Villa.
wachana club Aston Villa.
Mimi siongelelei hii najua iko hapa. Lakini mimi siongelelei club.
Si wacha nikwambie.
Lakini mimi naongelelea mafans. Wewe unajua ngapi?
Mimi najua so far hata tuko kwa 10 hivi.
Brother, 10 umetoa wapi?
Unajua fan, unajua the problem with Chelsea na Man U na Man City, unajua ni ile timu ambaye zilikuwa, unajua zimekuwa kuwa hapo sana, lakini mtu ambaye ana support Aston Villa ni msee anajua football nini.
Imekuwa.
Umenipata? Football si timu imeformiwa tu jana, unatambua? Football ni timu iko pale.
Football ni ya msee ambaye anajua football ni nini.
Lakini unajua ile kitu yenye iko ni unaona saa hii ungekuja uanze kusema ati na support team na uende ukaingia kwa team kama Man City. Unajua hapo hakuna ufani kwa hapo. Unaenda pale juu Man City.
Hakuna ufani. Unaenda tu pale juu na that's the problem. Mi hata napenda kwanza hii Aston Villa tuanze tu chini vizuri. Vile tulianza last season pia ndio hiyo. And then unajua the more inaendelea sasa ina perform actually.
And
UEFA unapata.
Unaona saa hii wale mafans wa Man City wenye tunasema wako genuine. Ni mafans kama hawezi fika 100.
Si ni kweli?
Kenya. Hawezi fika 100.
Na hata
Lakini saa hii ukiangalia unaona tu kila mtu
kila mtu. Lakini I think ni vile jezi yao ni cheap. Si jezi yao nilisikia ni 150.
Man City. Man City, kila mahali Man City.
Jezi yao ni 150.
Kwanza saa hii madem wote wako Man City. Kwa nini? Wamekuja kupata ile City ikiwa kwa its prime, wana win. Like mtu anataka tu ile timu ile yenye inaenda.
Kikombe tu, Now that's the problem with sasa hiyo. Yaani mtu anasupport hii team juu ina win. Now tukiongelea hiyo mambo, hii ni football ya majuu. Hebu tukam kwa Kenya football. Before tuingie kwa
Acha nikuulize kitu moja. Muongelee Man City sana. Nikuulize. Hata imeoka.
Sawa. Na tumeongelea hiyo mambo ya English Premier League, mambo ya game ya majuu sana. Na unapata we are very proud when you are speaking about football ya Man City, football ya Chelsea, football ya Man U, Aston Villa. What do you think is the main problem with Kenya football? Ni vile ama sisi hatujipendi ama nini?
What I can say,
Wewe view yako ni gani?
sio story na kujipenda. Unaona hata ukiwa na hiyo talent unajua nani Kenya, unajua nani ako iko hiyo football ndio uweze kutokelezea, unacheki. Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo ndio inakuwa problem.
Hiyo ndio inakuwa shida juu unapata kuna vijana wengi wanajua kucheza lakini sasa hawezi fika mahali.
Ikifika pale kwa football ya Kenya ni lazima ujuane na msee.
Ni lazima ujuane na mzee.
Na lazima uwe na do.
Kuna hii time kulikuwanga na hii sijui ni Safaricom. Walikuwa wanaleta hii sijui Safaricom Chapa Dimba. Walikuwa wanakuja wanachukua wasee, lakini hao wasee hata after kuwachukua hujua walienda wapi.
Aha.
Hujua walienda wapi.
Unapata hata the Kenya itself doesn't support the Kenyan.
Unajua sasa kungekuwa like wangekuja waweke a good strategy vile wanaweza hata weka hata at county levels, but like ule mwenye anajua kucheza maybe amechukuliwa pale. Na pia kitu ingine ina affect ni unaona hiyo training na nini na nini inakuwa more expensive. Yeah.
Okay, pia unapata like the government pia haichangia hata mambo ya sports.
Lakini wacha tuone, unajua saa hii wamebadilisha. Huyu sijui ni Hussein na Mariga. Wacha tuone kama maybe wanaweza jaribu.
Hussein na Mariga. Wanaweza jaribu.
But we hope for the best.
Wewe kama Wewe kama sasa young generation, what ni kitu gani unaweza tamani Hussein na Mariga wafanye ama ni kitu gani unaweza wa change?
We just hope for the best. Ile kitu yenye wanaweza badilisha kwa saa hii, kwanza ni wamalizane na hiyo corruption, mambo ya football, yani upate like saa hii unakuja unasikia sijui team fulani inaenda kucheza place fulani, lakini unapata hata hawana hiyo support ya government. Hawana pesa yani, lakini ile kitu yenye iko government imeshapeana pesa, lakini sasa pesa imeingia kwa mfuko.
Kuna jamaa tu, jamaa alikula tu nini.
So like waiangalie tu sana.
Waangalie, watulie hii manani. So Pato, wewe unakuongomewa?
Basi bado.
Ngoja.
Bado ni mapema.
Na and what is your view? What is your view when it comes to marriage? You speaking of this, kuna mambo drama mingi tunaona zinaendelea na ma marriage. Ukifungua Twitter, ukifungua, yani unapata tu na mavitu tu, husband sijui nini. What is your view about marriage wewe?
Unajua ile kitu yenye iko about marriage, I think before mtu aanze kuingia tu kwa marriage, kwanza anafaa kwanza ajifikirie. Sio kuenda, most of the people wenye wako marriage maybe wameoa juu mabest zao wameoa. Wengine tu mtu inakuja tu ina happen tu from nowhere, wameshaoa.
Ile ya kupata tu ball ile ya
Sasa wameshaoa. Lakini sasa kitu kama hiyo, unajua sometimes, unajua love huisha.
Ah, hiyo si nini, si inaisha.
Unajua love huisha. Na saa hii sana sana ukifuatilia familia mingi, utaenda upate si ati wameona juu ya love, ni watoto. Na ile mtu juu umeoa Watu watanichukuliaje nikiachana na bibi yangu? Hiyo ndio shida. But saa hii mimi ile kitu yenye naweza sema kama mtu kama mimi sasa, siwezi kimbilia ati kuoana juu maybe best yangu ameoa ama juu mimi, by the way, mimi squad yangu yote karibu imeoa. Lakini sasa mimi
Lakini unapata mkiwa naye karibu wako like, wewe utaoa lini?
Yeah, like unapata yani wanakuuliza wewe utaoa lini. Lakini mimi huwa nawajibu tu kitu simple.
Na hiyo kitu huwa syllable.
Mimi siwezi oa juu mmeoa. Hivyo tu ndio simple. Hakuna ati juu sasa nyinyi mmeshaoa. By the way, acha nikwambie kweli. Unaona saa hii mmoja ameshaachana na bibi yake. Sasa unaniambia, ndio unaniambia pia mimi nikimbilie niingie. Azi.
Unajua kitambo nilikuwa mi na, okay, mi view yangu ya marriage I viewed like ni huyu demu yako tu, wewe ukitaka tu kunyanduana wewe.
Azi. Aha. Ah, by the way, wacha nikuambie.
Hiyo
Wacha nikuambie ile kitu imefanya watu wengi wakaoana. Unaona vijana sijui Gen Z. Saa hii ile kitu mtu inafanya mtu aoe ni hiyo tu, kulala na mtu kila siku.
Hakuna kitu kingine. Wewe ukidai tu hapo
Hiyo tu yani wewe ukidai tu unasema mimi niko na mtu wangu kwa nyumba. So mimi naenda na nyandua.
wewe unanyanduana tu. Hakuna kitu ingine, but like nothing.
Hakuna kitu ingine.
Mimi niko like nimei watch hiyo, niko like ai, juu inakwanga one way ya kuepuka hii matrix ya sitaenda kubai, sitaleta.
Ai. Sasa unaona kama mimi saa hii unaona sasa niko tu. Niko.
Wewe huko juu watu wako.
Unaona tu sasa mimi niko, lakini sasa kuna mzee ameshapangwa pale, sasa ni masaa ya kulala.
Umejaribu kufuga okay, nitatumia jina mbaya lakini inakuwa tunaitumia kwa street kufuga dem. Si ndio? Yaani kuweka dem for like one week, ameka mkwako ukamhost for one week.
Brother, mimi nimewahi. Mimi hapo na sitadanganya.
What? Challenge ilikuwa gani?
Mimi nimewahi.
Challenge ulipata challenge gani?
Mimi hata sio challenge. Mimi by the way mimi ndiye nilimtoa. Juu ilifika time nikaona naona umepata na dem, umemleta kwako, mmekaa kaa. Wiki ikiisha unapata amehamisha nguo karibu zote kwako. Sasa unaona. Alafu sasa wewe unakuja unajiangalia, am I ready for this? Unaona tu mimi si yuko ready. Unaona? Hii by the way sikuwa ready.
Unapata
Unaona? Na by the way hata place yenye yako mimi nilimwambianga tu kweli. Unaona?
Mimi si uko ready.
Yeye mwenyewe anaweza sema juu mimi nilimwambia tu mimi si yuko ready. Hii kitu nataka kuanza saa hii sio saa hii. Na maybe baadaye.
Ngoja.
Wewe una imagine, unajua nilikaa hivi after a while nikakuja nikaona demu anafua nguo. Brother, alitoa karai kama imejaa nguo zake. Sasa nikaimagine sasa huyu demu amekuja amehamia kwangu, sasa ni mimi na siko ready. Unajua by the way mimi ilinisaidia juu sasa hii singekuwa na yeye. Unacheki. Juu sasa kama yuko ready, yuko ready.
Na when is it ready for you? Like tuseme like wewe uona viewaje readiness?
Mi my readiness ni ile unajua as a man ile time itafika upate ni lazima ukuwe na bibi.
Yeah.
Unacheki. Kuna time itafika tu upate sasa siwezi pita hapo.
Na when is that? Because maybe inaweza fika na ipite bado ukisema bado haijafika.
No. Unaona kitu yenye watu wanakosea. Na ile kitu inaleta shida sana kwa marriage saa hii. Unaona kama umeingia tu yuko ready. Plus saa hii sana sana wacha nikuambie saa hii. Ile kitu yenye iko ina determine marriage, kitu ya kwanza kama uko financially stable.
Hiyo relationship sasa hii.
Kama uko financially stable juu mi by the way ile kitu yenye naweza sema mi siwezi taka understanding girlfriend.
Understanding girlfriend.
Mimi siwezi taka understanding girlfriend. Why? Reason number one. Huyu understanding girlfriend hata kupush. Unaona? Sasa hii maisha yenye imebaki ni upatane na msee mwenye anakupush. Unaona? Na ile time anaendelea kukupush, wewe hiyo ni advantage kwako.
Wewe pia unaendelea kugrow.
Juu you will grow. Unacheki? So
But ukisema utaki dem understanding, but okay, according to me
aha. Aha.
I may differ with that understanding. Kuna ile understanding ya hii si lazima, hii hakuna, unanipata? But kuna ile pia usini understand when it comes to my vision, when it comes to my plan, when it comes to future.
Wacha nikuambie.
Unaona ukiwa na dem understanding vile unasikia ati msee anasema sijui I only need an understanding girlfriend. My friend, kuna kitu utaachieve. Totally. You will achieve nothing. Kwa nini? Unajua mimi hata mimi nafurahianga. Unaona ile time umeenda umepata na dem mwenye maybe yako class yake. Unaona? Mimi nasikianga inanimotivate sana. Juu kuna vile unaweza enda kusalimia dem kwake, uende upate vile huyo dem vile amejipanga. Unacheki. Wewe mwenyewe unaanza kumuogopa.
Ni kweli.
Unacheki. But now unajiuliza, huyu dem hata sasa nitoke hapa kwake, niende nimchukue nimpeleke kwangu.
Utamaliza.
Atatulia? Hawezi, unacheki. Unaenda tu unaona hii haiwezi. So inabidi sasa wewe mwenyewe uende kwako, uende ujikalishe chini, uone Ujiite kama mkutano sasa ufanye 1 2 3.
Ujiulize kama mkutano. Maboy wengi nikaitwa wameingilia kwa wamama.
Lakini wacha nikwambie, unaona wenye wanaingia kwa wamama, yule msee mwenyewe, yeye mwenyewe hataki kujituma. Unacheki? Ile kitu mimi ubelieve ni ujitume. Baadaye Mungu anaonanga tu chenye unaendelea kufanya. Unacheki?
But pia kuna mama wanapenda maboy ambaye pia wanajituma. Do you know that? Unajua tumeekeleanga
Unajua inategemea unajituma wapi. Kujituma kwa kitanda hiyo sio kujituma.
Could it be like kujituma ni kila mahali?
Kujituma kwa kitanda hiyo sio kujituma.
No. Hawa mama Hawa mama wanapenda maboy tu ambaye wanapenda ma young boys.
My friend. Ma young boys.
So unapata ni ile ladies ama boys ni lazy.
Ni lazy. Hiyo ni point number 1.
Hiyo ni point number How?
Hiyo ndio nasema huyo mtu hataki kujituma.
So huwezi pata tu mama anapenda tu dem anajituma, boy anajituma. Huwezi pata
Na kupata nani?
Mama ambaye anapenda tu boy anajituma.
Atampata wapi?
Juu hana hiyo time.
Huyo huyo mwenye anajituma sasa kama mimi saa hii utanipata wapi? Mimi utanipata wapi?
So, uko job? Hauna time Uko shughuli zako.
Utokea uko shughuli zako. Pia kwa makejani, fanya 1 2 3 kulala. Amka tena shughuli inaendelea hivyo. Weekend. Game.
Maneno imeisha.
Imeisha.
Lakini kama wewe ni lazy tu huko wakati.
Sasa kama wewe ni lazy, unajua sasa utaamka tu ukae kwa nyumba. Sasa utaanza kutembea, kuzurura, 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 hapo ndio unapatana na watu. Nao watakuangalia tu wajue huyu jamaa huyu. Ana hapa.
Wanachaguanga.
Wanachanguanga. Juu mimi sijaisimamishwa na mmoja by the way.
Mimi sijaisimamishwa na Natamani Hata mimi natamani.
Mimi sijaisimamishwa na mmoja. Akaniambia ati
Umeitamani kusimamisha?
Nimeitamani lakini sasa mimi wanisimamisha. Hata sijui anakuanga wapi.
No, mimi kuna kitu hata inaniumanga. There's this thing imekuwa na best anakuambia made it dem ambaye anakita bills. Like anamsurprise ati anaweza mlipia keja. Umekuwa kwa station.
Acha nikuambie mimi ile kitu yenye iko, wacha hata wataja story mingi ati sijui unalipiwa keja. Mimi vile niko hivi sijai pata gift kutoka kwa msichana.
Sio nakwambia. Leo unapata best yako anakuambia vile amekatia demu. Kwao ni demu ako na do.
Ako na do.
Yani mpaka like anamsurprise anakuambia hivi viatu ni buy, hii babe sasa ni buy. Umepata nao machali?
Mimi sija. Machali nimepatana na wao.
Wanakuambia story kama hiyo.
Wananipigia story kama hiyo. Lakini mimi nashindwa kwani nyinyi mnachukuanga hawa watu?
Thank you. Mpaka anakuambia ati nikiwa sina dosa ingine hata ananitumianga tu kaku. Mpaka uko like kwani nyinyi mnaenda soko wapi?
Unaona mimi? Lakini mimi ile kitu yenye iko saa hii hata uko na pesa zako, wewe pesa zako ni zako. Acha mimi nijitume. Let me be responsible for everything.
Yeah. But
Unless sasa imefika ile time yenyewe sasa nimeona sasa Hapa nimefika mwisho.
hapa nimekame, hapa kuna ukuta.
Nikiona tu nimefika mwisho, maybe sasa hapo ndio naweza kuapproach nikwambie hey, iko hivi, iko vile, iko vile. Hapo naweza ongea kama boychild.
But by the time umesema like you now pale umefika, the like pesa ya demu acha iwe pesa ya demu, pesa yangu iwe pesa yangu, inamaanisha according to me, inamaanisha you have grown, yani you have skills, umejibuild.
Sasa mimi unaona hiyo kujibuild, unajibuild kila siku.
And now how do you build yourself each and every day?
When it comes to building yourself, kwanza wewe mwenyewe unajifikiria, unajiuliza what am I going to achieve by the end of the day? Unacheki? By the end of the day ukishamaliza siku wewe jiulize umefanya nini leo?
Yani
Am I going to the right direction?
Unajiweka timetable like
Unajiwekea ka timetable like Unajiwekea time span.
Na
What am I going to achieve at this period?
At the end of this unacheki.
Kama ni ka skill, una gain ka skill.
Una gain ka skill yako kama mwanaume. Mimi kama mimi nipitie tu place na upate niko free na nipate msee anafanya kitu, mi naweza kaa hapo at least ni learn something. Unacheki? Juu by the end of the day hujui what will happen. Unaweza jipata umeshaingia kwa ile skill, unacheki, unaitumia inakuletea do, unacheki? So mi si ule msee mwenye anasema, "Hey, mi nimesomea hii kitu, wacha nitengee hii kazi ifike." Mimi by the way, mi niamke hivi sina do, mi mjengo naingia.
Unaamua na mjengo.
Unaamka tu unaingia tu, borake mimi by the end of the day, hata uniambie niamke nipangie hapo kwa barabara, mimi by the end of the day borake utanipea pesa, hivyo tu.
Aha. That's the mentality I think maboy wanafai kuwa nayo.
Wanafaa kuwa hivyo. Juu mimi naonanga tu msee anateseka, unajiuliza, hey, ushaiona umeipatana na msee anasema hana do lakini amekaa.
Ah, hiyo kwanza inanisinyanga.
Unaona? Msee hana do na umeketi.
Na ameketi tu chini.
Unangojea ile time utapatana, unaanza kuongea stories za wamama.
Tukipatana unanibongea suri ya mademu wa mama na alafu unaniambia bado una do.
Ati wamama. Sasa ai,
And then ile kitu mimi nafanya hata kama ni ufala, hata kama mimi naifanya na hata inilipo, unaona ni ufala kwako.
unajua in a real sense, wacha nikwambie ukweli. Kuna watu wana fake life.
Ah, hiyo ni kweli.
Na kuna ule msee mwenyewe anataka, yani sitaki kufanya hivi. Unacheki juu ako na zile za watu watanichukuliaje. Unaona? Like mimi sionangi haja ya kufake. Mimi borake mimi by the end of the day nitapata do. That's all.
I think that the same mentality maboy wanafai kuwa nayo, like to build ourselves, ndio mahali ikifika ukiachwa usikae hapo hapo.
By the way, wacha nikuambie ukweli. Unajua ukiacha ukiwa na doo zako, hata kama uko na 10,000 zenye ziko tu mahali, my friend, haikuumangi.
Walai.
Wallahi.
Na sijui mademu anakuachanga ukiwa huna kakitu jua nini?
Hiyo. Naye unaona ukiacha kama una kitu, my friend, utaumia.
Hapo ndo unalianga vizuri.
Mimi nimewahi lia. Let me tell you, Maina, mimi nimewahi lia. Kulia, nimelia juu ya mapenzi.
Na umelia, ni pesa ulikuwa unalia huna ama ni mapenzi?
Nimelia. Sikuwa na pesa, my friend.
Wewe kumaanisha ulikuwa unalia pesa.
Like, yani unaona ile kitu yenye iko ni what you can only give in that relationship ni love.
Poverty.
Ni love tu, yani hakuna kitu kingine unaweza peana.
Poverty
Ni love.
Wewe unajiamini tu na love.
My friend. Kwanga 14th February. Siwezi sahau. I think ni huko 2019, 2020. Ni kitambo. My friend, umewacha siku ya Valentine. Saa hiyo uko pale umejitolea, umeenda umejituma. Saa hiyo umetafuta kadhao. Sasa hiyo dhao ndio unaweza pata. Kuna kitu ingine umetoa mrembo hivyo, umenunulia chipo, tena ile chipo mwitu nini nini nini. My friend, tunaenda unapata na wasee vile wanatreat mademu wengine. Sasa tulirudi tu hivyo. Maji mimi hata sikuambiwa niliachiwa nini.
Walai.
Wallahi. Hivyo tu. Akaenda. My friend, nilikuwa napenda hiyo demu. Nasikianga yani hauna otherwise. What you can offer ni love. There's nothing else. My friend, nililia.
Umaskini.
Nililia. Unaona kulia? Nililia.
Umaskini is a problem.
Lakini saa hii, mimi saa hii hakuna msichana anaweza.
Kwa relationship yako ni
Saa hii hakuna mwenye anaweza nitisha. Ati uanze kuniambia ati wewe nini?
tuachane saa hii huyu.
Mimi ukiniambia tuachane ni sawa.
Juu sasa unajua account iko fiti.
Sasa unajua unajaribu tu. Si ati iko fiti, unaona? Si ati iko fiti.
Lakini uko like
Lakini borake by the end of the day si umeenda. By the end of the day naweza toka nifike tao, nipige malapu, nikule chenye nataka.
Aha.
Huwezi niambia ati ilikuwa hakuna.
Ni kweli. But then mi naonanga tukiachana kaa niko na do, iko like hiyo ni wana unanifanyia.
Hey.
Kwangu inakwanga hata niko like ni wewe, hata wewe ndio ulikuwa unani waste time.
Hey.
Juu mimi niko poa.
Lakini ile kitu yenye iko, unaona hiyo situation ilinipea a stepping stone.
Lazima mtu apitie.
Unaona?
Aha.
Juu sasa nilianza kujituma after that. Juu naye sasa ilibidi sasa nitafute. Ndio sasa kama nimeachwa sina anything.
Si nianze kazi tu.
Sasa my friend, kwa pale chini na kamattress, uko tu na kamattress pale chini. Yaani Lakini hakufanya vibaya. Hata mimi mwenyewe, by the way, nakaanga hivi nikifikiria na huyo demu alifanya tu poa juu. Sasa mimi ningempea nini? Ningempea nini? Hata tungekaa hivi, sasa boli ndio hiyo.
Ungeanzia wapi?
Ningeanzia wapi? Mimi alinisaidia, by the way.
Unafaa
Mimi hata sasa hivi nikipatana naye siwezi mwanza kumwambia ati unajua ulinitesa, ulinifanyia.
Sasa hii ni vile umegrow. So hiyo time ulikuwa tu ni poverty inakusumbua kichwa hapo hata ufikiri.
Ai bwana, Unateseka, umeteseka. Naye mapenzi ilinitesa hizo enzi. Eh? Lakini kitambo nianze uanze
Alafu hapo ndio ulikuwa unasikiza ngoma za akina Diamond.
Bwana, na sijaijua ni kwa nini.
Na Rich Mavoko.
Unaona hii kuna hii wimbo ilikuwa ya Zuchu. Sio ilikuwa inaimbwa aje? Kuna yenye alikuwanga ameitoa hizo za mwanzo mwanzo. Hizo za kitambo. Bwana, hata hiyo wimbo za hizo sitaki kuikumbuka. Juu ile kitu yenye alikuwa anafanya, unajua kama bachelor ni heri ukose sahani lakini ukuwe na ufa.
Hiyo ni kweli. Hiyo inaanzanga.
Heri ukose kitu ingine, hata ukose mtungi, ukose nini, lakini ufa ikue.
Nyumba inaanzanga na ufa.
Ai my friend, ufa iko pale. Akiingia hivi na ataenda kujimendekezi huku kwa mattress, alikuwa anaweka hiyo wimbo. My friend.
Mi kuna hii ngoma hii jaini toka ya Rich Mavoko.
Hey.
Haya maneno walinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Hey.
By the way, kuna kitu uliniuliza about time ya kuoa. Unaona saa hii ile kitu yenye inaleta kungongewa mingi ni stori za do. Cheki. Na mimi sitaki ifike mahali ati ningongewa ati juu ya pesa.
But ukisema
Unaona? Wewe enda ungongwe, lakini usingongwe juu ya pesa.
We gongo juu ya
Unaona? Wewe enda ungongwe lakini usingongwe juu ya pesa. Unaona? Hiyo ndio kitu yenye. Hiyo ndio sitaki. Ati watu unangongwa juu sina do. Unaona? Ati sasa umekuja nyumbani, umengongwa na nimejua. Sasa unaanza kuniuliza ati wewe hata huwezi provide anything. Unajua hiyo ndio sasa ukishaulizwa hivyo hata wewe mwenyewe unajua huwezi provide anything.
Inaanzianga hapo. Wewe ni wa nini?
Sasa wewe hata wewe mwenyewe utafanya aje? Utakaliwa, ukuje uambiwe huyu msee amenipea kama 10,000. Hizi 10,000 kwanza chukua tano.
Na amenene.
Unajua huwezi ongea.
Utamwambia ndio ugongwe tena.
Enda ugongwe tena. Lakini mimi siwezi taka nigongewe juu ya do.
So utafuta do kwanza before marriage.
Siwezi. Unatafuta do kwanza, mi story ati oh tuanze from scratch, hiyo ni upuzi.
Na si kumaanisha in future marriage without money haitawaki.
Ah, my friend, saa hii wacha hata future. Saa hii kama una do huwezi shika mtu.
Gen Z wametukazia hapa.
Ai bwana.
Madem tu hapa.
Maybe sasa vienyeji.
Ai, hata vienyeji.
Kama una do vienyeji.
Ndio shago. Na hiyo shago before maintain mpaka igrow.
My friend, unatembea hivi tao. Unapatana na dem. Ndio huyu hata wewe mwenyewe unashindwa unaanza wapi? Yeye mwenyewe kwanza anakaa do. Utaanza wapi? Utaprovide ni utampea nini?
Na
Saa hii maisha, yani saa hii love imekuwa it's all about money. Unaona? Like ile yenye ilikuwa tunakuja unasikia msee anaanza kusema ati nilikuona sijui love at the first sight. My friend, ni wallet. Kama una wallet, my friend, kuna kitu kama love at the first sight.
Kama una wale. Na maparo wako ama what family wa make pressure about marriage.
Ah, hapana.
Hujaifika kwa hiyo level like wanakuambia ye pato utaoa lini?
Naye mimi ile kitu yenye najua, my dad na my mom huwa wanani support in one way or the other. Juu hakuna siku ameniambia ati wananipea pressure ati oh ama nini ama unafanyanga nini. By the way, mimi hata saa zingine nakaa kwanza nakaa hivi naanza kujiuliza ama nafikiria nimesha join hizo zingine.
Mzazi tu wako hapo Nairobi, kijana wangu, kumbe ni wa PDD.
Lakini saa hii vijana vitu zenye wanafanya saa hii, ai hapana. Lakini by the way, mimi ile kitu yenye nasema, mimi hakuna family member amenipea ati ile pressure ama nini. Juu by the end of the year wanakuuliza what do you want to achieve the next year, unawaambia unacheki. Lakini saa hizi time saa hii imefika.
Ah, imefika.
Time saa hii imefika.
Sasa unaifeel.
Ah, saa hii imefika.
Sasa unaifeel.
Hata mimi mwenyewe na feel tu imefika, lakini sio wao wananisukuma.
Imefika. Oh, ni wewe una feel like sasa nataka
Mimi sio wao mimi saa hii time imefika, by the way. Unajua kuna ile time inafika mwanaume unasikia
Kuna kale ka stage kanafika unasema ai hapa sasa pali
hapa saa hii, hapana bwana. Sasa imagine saa hii ati nimefua sasa naenda kuanika manguo.
Unajua kuna kitu kingine tu unaangalia tu unaona like time imefika sasa, ni wakati wako hata pia wewe. Maybe sasa hivi from next year wataanza kunipush. Sijui.
But hata we like we ndani una feel like
Lakini mimi na feel sasa it's now time.
Na which criteria will someone kama wewe uko kwa hiyo stage ana feel like nafai kuoa, anaweza tumia kutafuta the best, the good wife?
My friend, saa hii kupata ati the best wife ni ngumu. Saa hii inabidi tu, yani tu unaomba tu Mungu. Na saa hii unaomba tu Mungu.
So sasa ni ile like God.
Sasa tu God tu akusaidie. Otherwise utateseka. Naomba tu Mungu tu akusaidie. Sasa hakuna otherwise.
Hakuna otherwise.
Juu sasa yule mwenye unajua, ai, watu wanabadilika. Si Diamond ameimba About Zuena? Ai, watu wanabadilika bwana. Unaona unachukua msee, ako fiti nini ile ile yenye ulikuwa unataka.
Akiingia kwa keja na kuzalia mtoi mmoja.
Akishaingia wakeja bwana anashika kisu. Nakwambia sasa mimi ndio nakuchinja. Mambo imebadilika.
Alafu ukishachinja wanaume wanasema haki wanaume.
Ati haki wanaume, ati sijui nini.
Femicide.
My friend, mimi kuna kitu yenye nasema, unaona hizo story?
Femicide.
Ati unasikia ati huo mtu alifanyia mtu hivi. Mbona wafanyiwa?
Thank you. Na hata hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kutoka kwa mdomo. According to me, I do believe by the time hata nifike mahali nimeanza kutusi mtu ama nimeanza vita, inakuanga one way or another niliprovokiwa.
Yeah.
Ukweli ni mwendazimu anaweza anza vitu kama hizo
Sasa as a man huwezi amka tu from nowhere uende ukafanye kitu.
nowhere. Ni kweli kabisa. Sorry. So unapata naye generation wako like when such thing happen, blame yote iko kwa mwanaume, but they don't consider kwamba by the time mwanaume alifanya hivi ilifika level gani?
To what extent?
To what extent? Maybe nimekuwa nikivumilia for so long, nimekuwa nikimkanya.
Brother, wacha nikwambie ukweli. Unaona hapa nje wanaume wanavumilia vitu mingi sana.
Ni kweli.
Alafu saa hiyo uko maybe tuseme tu relationship ama ni tuseme tu kama marriage. Uko tu kwa marriage. We mwenyewe unavumilia vile maisha vile inakupeleka, vile maisha inakupush. Unaona? Uko na hiyo stress ya maisha. Alafu sasa bado kwa nyumba ukifika pale kwa nyumba bado ni shida. Sasa utafanya nini? Unaona? Like hawajiulizangi to what extent nini ilifanya huyu msee akafanya hiki kitu. Unaona? Kama saa hii uniambia ati nimepata na demu, nimempea kila kitu, nimempea do kila kitu, yani everything. Unacheki? Alafu pata huyo demu anaenda kulala na watu wengine. Unajua hiyo kitu ni uchungu. Ai my friend. Hawajiulizangi. Mimi ile kitu hata mimi nikiona hizo news najiulizanga, mbona hawajaijiuliza? Why is it happening? Unaona? Unasikia mtu alijitoa tu kwa nyumba akapelekwa akaenda akakatakatwa. Huyu si ni wewe ulijipeleka? Mbona ulienda? Like huyo mzee angekuwa ni mzee mbaya ungeenda.
So ilifikaje huko nini iligeukia huko?
Iligeukia huko ndani, unaona?
Na could it be kumbe mlikuwa mnapigana ni vile ukalemewa?
Unajiuliza. Ni ile sasa
So kumaanisha kama ungelemea huyu.
obvious. Ukienda mwanamke hawezi piga mwanaume. Obvious lazima mwanaume akuwe na nguvu.
Ikifika kuna ile pali
Unajua kuna ile time unaweza piga mtu ile kibahati mbaya uone sasa ameanguka chini, unaona?
off guard.
So lazima utafute vile utaavoid hii mess yote, unaona? So
So mi huwa naulizanga sana, what by the time we are judging men for doing this, for doing that, the other side mliconsider kwanza nini hapo, what happened? Na hiyo ndio kitu ina affect.
Hiyo ndio kitu. Yaani mwanaume tu ananga tu ile bahati. Mwanaume kwa story kama hiyo, acha nikwambie ukweli, kwa story kama hiyo mwanaume ana bahati.
And then utoke hapo uende upate judge ni mwanamke.
Ah, my friend.
Wewe unaenda kuozea huko ndani.
Zake kwa kesi zilikuwa 5. Yeye anakasirika na kupea 10. Hey. Hey.
Wewe iko like wewe uko tu ndani.
Hey, ndani. Hey. My friend. Sasa ni kungumu. Sasa lazima like women lazima tu come up na maybe something yenye watakuwa na consider kwanza.
Yani like before mu judgment, you put a judgment mkuwe like have you done the proper investigation ya yeah.
Before they judge men, lazima pia wakuwe na waangalie both sides. Waangalie both sides, waone kama nini ilifanyika, to what extent nini.
Juu nakumbuka kuna story ingine ya dem Ambaye alikuwa judge, na ikifika kwa mambo ya rape hakuwa anataka kujua kusikiza. Yeye alikuwa like, mwanaume umeletwa mbele yake mambo ya rape, kifungo.
Under 18.
Yeye atambui, yeye ana kufunga tu maisha. Lakini baadaye story ilifuatiliwa ikapatikana kumbe huyu jaji pia alirepiwa.
Alirepiwa.
So yeye analipishanga kisasi, na it doesn't mean kwamba watu wote ambao wanapelekwa pale wanakwanga yes they are kweli ni nini wanakwanga yani wamefanya rape kweli.
Walirepiwa.
Wanaume wote wanapelekwa, wengine wanaekelewa, but due to lack of investigation inakuwa tu ni
Juu by the end umepelekwa pale ulirepiana.
huyu jamaa huyu mama ako na hasira juu anakumbuka wewe ndani hakuna investigation imefanywa.
So wewe tu juu alirepiwa ndani. Hakuna investigation.
So unapata kuna mtu ambaye ananyimwa justice na shida ni kwamba uko na machungu ya utoto wako. So by the way inafai kuangaliwa pia.
Unaona hiyo kitu ya mambo ya rape case, by the way hii I think imepungua pungua.
Na vibaya sana, by the way sasa imepungua.
Juu I think these women, tuseme kama ni bibi yako na maybe amekutafuta nini hawezi kupata, unaona ina happen, anakuja na kuwekelea, maybe anachukua mtoto anakuambia sijui anaanza mtoto aanze kusema sijui rape nini na nini na nini.
Na daddy alinipe.
Lakini sasa unaona ukipatana na jaji kama huyo utaenda tu ndani na you have done nothing. I think ni juzi tu kwa news nimeona tu mtoto alienda akaulizwa, baba alikushika? Hakunishika. Alikufanyia kitu? Hakuna kitu alinifanyia, ilikuwa uchungu. Hakuna kitu baba alifanya. Unacheki saa hii huyo mzae angekuwa wapi saa hii? Kama si mambo na investigation angekuwa ndani.
So unapata mtu yeye mama ametumia hiyo nini.
Ndio maana unaonanga by the end of it, unaona akisha grow mtoi, akisha grow, akishajua I did this. Na maybe ile kitu mingi yenye inafanya waekelewe ni ile mama anataka mali ya mzae. Unacheki mzae ako na mali maybe kichaka nini hizo maploti nini, so like tu mwanamke anataka tu hiyo kuchukua hiyo mali, so anaekelea msee, msee anaenda pale ndani. Sasa ukifungwa 30 years,
Imagine wewe umefungwa juu ya kitu hukufanya.
kitu hukufanya.
Na umefungwa kwanza ati na bibi yako ama
Ndio maana unasikia nikisema you have to choose who to marry.
Na tukimalizia hivyo, how to choose how to marry. Thank you so much, Mr. Pau. Nimebambika sana, sivyo? Until next time, baba.